Bongo Trendy TV.
E bana, tuko na Juma Lokole, mbea wa kimataifa, lakini tulikosa huduma yake siku mbili tatu hivi, watu wakaanza kuuliza imekuwaje tena huko, mbona kama Juma tumuoni mtandaoni, kuna nini kimetokea? Tuko naye hapa, utafahamu mengi kupitia yeye mwenyewe. Juma, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Fresh, wazee wa ICU
Shwari. Tupo tumesheheni.
mnatibu
Mungu anasaidia.
tiba yenu inaonekana imeanza kubadilisha badilisha baadhi ya vitu, mnawasema watu kwa kama sita sita hivi, lakini yanafika. Leo nimeona kama kuna clip fulani inasambaa sana mtandaoni, kuna baadhi ya wamama mmewataja, lakini kwa uoga, lakini mmewagusa Mama Asha Baraka, Junaitha na wengine.
Sisi hatumuogopagi mtu. Sisi tunafikisha ujumbe panapohitajika mlengwa umfikie. Asha Baraka mpaka tumemtaja, ina maana tuna uhakiki. Yaani tuna kuthibitisha kabisa kwamba Asha Baraka anatumia kikopo. Kwa nini tumeonekana kama tumesita kwake? Kwa sababu jina la Asha Baraka kwamba ile tumetetemeka, tumeingia chini ya uvungu kabisa kwamba ni kweli, yani kwamba jambo linatetemesha. Gea Habib, jamani kwa nini hawa watu yani tumetetemeka? Kwa hiyo tumeshindwa ile content ya kusema kwamba ni kweli anatumia, kwa sababu ni vitu viko wazi. Kuna watu wengine wakionekana tu sio mpaka utoe jibu, watazamaji wenyewe wanatoa majibu.
Mimi nimeshangaa mpaka Zari Tanasha
Asitumie nani? Unajua hata kama ni mweupe kikopo lazima upitishe blush juu juu, ngozi ikae sawa. Yani unajazilia jazilia. Umeona Tunda, mfano Tunda.
fulani hivi,
Tunda ni mweupe lakini huwa anajazilizia jazilizia kidogo. Ngozi ikae vizuri, ukipigwa picha ionekanike.
sabuni fulani hivi, mafuta
Muhimu sana ving'ang'a, vinaitwa ving'alisho.
wanang'aa.
Watu wanataka kung'aa.
Okay, sawa. Mama wa kwanza na wamama tu au mtakuja pia kwa wanaume ambao wanatumia mikorogo?
Tulianza na wanaume. Tulianza na wanaume na sasa tupo kwa wanawake. Baada ya hapo wiki ijayo kuna kubwa zaidi ya hilo linakuja. Jipya kabisa kabisa.
Mtaani nyie watoto mnaishi vipi? Kwa sababu najua watu wanaishi mtaani kwenu huko huko. Mnaishije maisha gani nyie mkikutana na watu ambao mmeoga mnawasema sana kwenye vipindi?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba sasa hivi nao wamekuwa waelewa. Mwanzoni ilitugharimu kidogo, watu walikuwa wanachukia, wanakasirika, lakini walikuwa wanajua ni kazi. Tupo kazini, tunafanya kazi na kitu ni tunaongea kitu kutokana na wale marafiki zetu tunaishi nao kila siku. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunawajua. Yaani tunafika kipindi tunamsahau mtu, tulimsahau mtu kama Jay Melody kwenye wanaume ambao wanajichubua. Jay Melody tulimsahau, tulikumbushwa Jay Melody anajichubua ambao mmemsahau, mmetutaja sisi tu. Kwa hiyo ile inatupa faraja wenyewe wasanii wanatajana.
Wale wale ambao wana
Kwa hiyo inatupa faraja kwetu kwamba okay, tulimsahau nani wewe kwa wanawake. Jana tu tumetoka kukumbushwa nani huyu dada?
gani tena huyo?
Nani anaitwa Mimi Mars. Tutaka kumsahau nani? Mimi Mars. Tumemsahau, tumeambiwa wewe mbona Mimi Mars hujamtaja hapo?
Wao wao wanauza hizi vitu.
Wenyewe wasanii, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatupa faraja, sio cha kukasirika. Watu wanafurahi, basi maisha yanaendelea. Watu wana mawazo, wana madeni, maisha magumu. Kwa nini tusiwape faraja? Imekuwa sasa ni kazi pia, tunawaburudisha pia.
Sawa, mbona mnaonekana kama kumuogopa Maimartha hivi kwa sababu yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kufanya hivyo vitu.
Yule ni queen wa mikorogo Tanzania, yule ni queen.
Maimartha huyo.
Tumemwogopa kwanza, tumesema
Tunaona kama mnamsema kiuoga uoga zile kwa kuficha ficha.
no. Wewe tumemvalisha na crown kabisa Maimartha. Maimartha tumemvalisha na crown na nitaipost video yake hivi karibuni. Yaani leo hii naipost video yake.
Anatukimbia.
Maimartha anapaka, sio anapaka, Maimartha anabwia. Anabwia, sio kuoga. Maana anabwia anaanza kutakata ndani kwenye utumbo afu unatoka nje.
Kwa anayekunywa
Maimartha kiboko. Kuna Maimartha na mke wa Fela. Mama Sweet Fela.
shemeji yetu kwa mkubwa Fela. Balaa.
Wale hawao, yani wale hawapaki, wale wanabwia.
Wewe tunaambiwa alikuwa kunywa maziwa bana kutakatisha ngozi yake. Mbona mmemuingiza kwenye list?
Ndio tunarudi kwa Uwoya. Uwoya ni mweupe. Yaani hata mama yake ukimwangalia ndugu zake ukipita kwenye banda lao ni weupe wale. Lakini kung'azangaza, mng'azo, mng'ao muhimu. Mtoto wa kike mng'ao. Kuna watu wanaenda mpaka kuweka drip. Umeona kama Zari, Zari anaweka drip ili ngozi yake iwe nzuri, na ukimwangalia hamna mwanamke anayemfikia Zari kwa ngozi nzuri.
Yeah,
Yes. Yaani Irene Uwoya na Zari wanashabihiana ngozi.
list itakuwa ni ndefu sana maana mmegusa tu sehemu tofauti.
No, kuna mtu anaitwa Ambaruti huyo kiboko. We kama kapigwa bomu. Yeah, yule hataki masiala, Ambaruti kiboko kabisa.
Vibaya mno. Sasa naona kama ingeendelea hivi kama inaishia katikati alafu watu wanaishia tu kufurahi.
Haiwezi kuishia katikati kwa sababu Ni vitu vipya kila siku tunatakiwa tubuni. Tulianza na wasanii wa kiume wanaojua kuvaa na wasiojua kuvaa, tukaja wasanii wa kike, tukaja Bongo Movie ambao wanatikisa sasa hivi wasanii wa kike na wa kiume. Sasa tukuja kwenye mikorogo. Wiki ijayo tutakuja na nini? Labda wasanii wa kike wanaovaa mawigi feki ama wasanii wa kiume wanaovaa nguo feki. Kwa hiyo tunakuja huko.
Kama mmempunguza Wema nguvu vya kutangaza waganga,
Ndio tunavyotaka. Yes. Tanzania Sweetheart lile jina tulikuwa tushaanza kulifuta na wino kabisa. Tanzania Sweetheart sasa hivi tulikuwa tunampa Irene Uwoya.
Sio Wema.
Tunampa Lulu Elizabeth Michael Tanzania, wale ndio wanastahili. Umeona vizuri? Lakini ukiniambia Wema Tanzania Sweetheart unatangazaje waganga? Sisi mimi tu binafsi nikitangaza waganga, ujumbe mzito unanijia Instagram nifute.
Unaogopa.
Itakuwa Wema.
Namna hii.
Kwa nini unaweka uchafu wa namna hii? Itakuwa Wema kivutio cha nchi. Wema jamani anatakiwa kuwa kwenye mabango makubwa. Kila siku nasema tusilifumbie macho, tuseme ukweli.
Okay.
Wema brand. Hakuna mwanamke msanii, wote wanakukuluka, lakini si kwa engo za Wema. Wema akitokea pale watu mji unatikisika. Leo hii ukaonekana unatangaza matangazo, Wema anakushinda hata ibitoke. Kwa hiyo ile ilituma, lakini ameacha sasa hivi. Ameacha. Akiendelea tutaendelea kupiga kelele. Sitokaa kimya. Tutadili naye, hatumuachi, hatumuachi.
Sawa. Mzungu wa kaka yetu Diamond amepotelea wapi? Maana tulimuona tu kidogo, tukaona pia picha picha kama anachora tattoo hivi, alafu tumeona kimya mara baada ya Diamond kuwa Marekani kwa muda mrefu kidogo.
Ameshaondoka kwao. Ni mtu wa Uturuki. Ameshaondoka kwao.
Kwa ni mapema mno.
Ni mapema, muda wake umeisha.
Kulikuwa kumbe kuna kamuda tu fulani hivi.
Sasa wewe yule ana shughuli zake, ana biashara zake. Kwa alikuja kupumzika, akaenda mbugani, akaona mbuga, akapanda mlima Kilimanjaro, hajapanda lakini ametembelea mbuga zetu, ameenjoy. Kwa hiyo time ya kurudi kazini imefika, basi kaenda zake kazini.
Mbona kina Zari Tanasha tulikuwa tunaona anatumia muda mrefu kidogo.
Sasa wewe wale Zari kina wale si ndio wale wanapenda Tanzania. Washaona kabisa yule hayupo kwa ajili ya kupata followers. Yule yupo kwa ajili ya mapenzi, mahaba.
Mahaba ya dhati.
Ana mahaba ya dhati. Kwa hiyo ukiniambia kina Zari wale wapo wanajua kabisa Tanzania sasa naenda kutafuta followers hapa nyumbani kwangu. Wale kwamba wale washazaa wana haki ya kukaa miezi 6. Zari, Tanasha wana haki ya kukaa miezi yote wanajisikia. Yule bado ndo kwanza kaingia, kwa hiyo tumpe muda kidogo.
Sawa, tuko Marekani tumeonekana na Busta, watu wakaona kama Busta kama mchizi mox tu huko kwa Tanzania, alikuwa ni Kerima story huyo. Lakini tumeona tunaendelea kuona progress kubwa ya Diamond, amekutana na meneja wa Kanye West, ni kitu kikubwa, lakini pia Wiz Khalifa leo ni story kubwa sana. Bado kuna watu ambao wanaona kama ni picha tu na haiwezekani, na wanazidi kuongea kwa udogo, kuona kwamba wale wasanii ni wa kawaida sana.
Level za Diamond sasa hivi tumeshavuka. Maana hata Nigeria pia tushavuka, tushamaliza wote hizo. Kwa sababu Diamond ndo kafungua milango yote hii na kuwapa watu fursa ya kuongea na kujisikia kuongea. Diamond ndo kaanza kufanya kazi na wasanii wa Nigeria, kuwapanua wigo ile kwamba tuna uwezo wa kuwafikia. Kuna watu walikuwa hawawezi hata kuwafikia wasanii wa Nigeria. Diamond kafanya collab na wasanii wengi. Diamond sasa hivi anapiga hatua, anafungua milango ambayo kwamba mimi naweza, mimi Mtanzania naweza kufanya kazi na wasanii wa nje ya nchi. Kwa hiyo hawa watu wanaongea sio kwamba hawaelewi Diamond anafanya kitu gani. Wanatafuta ugali, wanatafuta matangazo, wanatafuta kujulikana kupitia Diamond, ila mioyoni mwao wanajua Diamond ukubwa, kazi kitu gani anafanya. Diamond kwanza pale anachokifanya anaitambulisha Tanzania kwamba Tanzania pia kuna wasanii, kuna Bongo Flava. Tanzania pia jamani, msituchukulie poa. Umeelewa vizuri? Kuna wasanii kule hawajui Tanzania kama kuna wasanii, umeelewa? Wanajua wanachokijua wao, Tanzania kuna mlima Kilimanjaro, kuna vinyani, kuna vitembo, kuna visimba, kuna vini huko mbuga mbuga za utalii, hawajui kama kuna wasanii wanaimba. Kwa hiyo yule ana uthubutu wa kusema kwamba kweli Diamond kuingia kwenye tuzo za BET pia imetambulisha Tanzania, sio kumtambulisha Diamond. Kwa hiyo mwenye akili mbovu ndo atabeza Diamond kakosa, Diamond wewe unayetaka apate yuko wapi? Umeelewa vizuri? Diamond yupo zake sasa hivi yuko sawa. Hawezi kukuwekea eti nipo studio sasa na nafanya nini? Na rekodi. Nimerekodi kamaliza kama hivi kafanya na huyo Wiz nani sijui. Kamaliza kurekodi, kapiga naye picha, kaposti. Msanii mkubwa. Umeelewa vizuri? Ukisema Busta, Busta ni msanii mkubwa. Amefanya kazi nzuri duniani, watu wanamtambua. Sasa kupitia huyo Busta mnasema kwamba oh sijui nani hajaimba na Busta. Busta ile ni connection, kapita kwa Busta kuwapata wasanii ambao yeye anawataka. Soon atapost picha ipo na Rihanna. Ila atobolea siri. Umeelewa vizuri? Yu hapo studio. Kupitia huyo Busta wanamsema wao. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo akili yenu Lazima ipambazuke. Ile ndo yule Mtandale ana njaa ya mafanikio.
Okay.
Yule Mtandale ana njaa ya mafanikio. Yule msanii, yule apigi show buza.
Okay. Kwa hiyo tumeona picha na Wiz Khalifa, lakini bado Mwijaku atazidi kuzungumza, tunaamini kwa sababu amekuwa ni mpingaji mara zote.
Yule sio mpingaji tu. Unajua nikwambie kitu. Yule alishai kupiga, nakwambia yule alishai kupiga magoti kwa mwanasheria. Ile issue ya Tanasha ile. Alishapiga bibi bwana, nampenda Diamond, nampenda Diamond kweli hizi zote mimi nataka, ndio nawaambia nataka fame tu. Umeelewa? Nataka fame, nisameni ndugu zangu, mimi nataka nijulikane, sina chuki na Diamond, nimchukie Diamond kalikosea nini? Mnivumilie. Na ndio maana mnaona hamna hata mtu anayeshughulika na Mwijaku kwa sababu alishakiri mwenyewe kwamba anampenda Diamond. Umeelewa? Kwa hiyo anajua kabisa pale anapata matangazo, jina lake liendelee kuwa. Kwa hiyo hakuna mtu anayeshtuka na Mwijaku. Umeelewa vizuri?
Kwa maana kaachwa tu
Ndio maana kaachwa afanye anachojisikia kufanya. Umeelewa? Kwa sababu alishapiga goti kuomba msamaha, alichoambiwa tu bwana wewe nenda fanya press muombe msamaha Tanasha. Na alifanya hajafanya?
vile vile.
Alifanya. Basi kwa mwacheni, anatafuta fame na ndio ugali wake unapopatikanika pale analisha familia yake.
Okay.
Ila asipitilize akatukana matusi ya ndani.
Lakini kupenda kimoyomoyo anampenda sana Diamond.
Anampenda sana tu, anampenda sana, anampenda sana tena sana.
Mwijaku ataiona hii unajua.
Ndio nakwambia hivi, anampenda sana.
Okay.
Hana uthubutu wa kutoa watu kumpenda Diamond.
Sawa sawa.
Bwana Juma, turudi kule kule Mamtoni ambako yuko Diamond Platnumz. Baada ya kuposti picha ya yuko na Wiz Khalifa kwenye peji yako ya Instagram, umeandika kwamba sasa hivi tumeachana na Nigeria, sasa tuachane na wale wezi wa online. Au wezi wa online ule ambao ulikuwa umemaanisha wewe ni akina nani?
Ah, we tembea uone dunia ndogo hii.
Eh?
Tembea uone ndugu yangu. Hivi sasa siku hizi wa Nigeria wewe?
Eh?
Ah, we msale mtume we. Tembea, sisi tunatembea duniani huko tunawaona wale. Ah, vile vyuma, viumbe wale.
Wale watu.
Ah, viumbe sana. Wanajua kuitafuta hela wale.
Acha.
Kwa hiyo tushavuka hizo level za kwenda sasa hivi si maana Wiz tushafanya naye. Davido tushafanya naye. Sijui huyo Burna Boy hatumtaki wenyewe marudio kwa sababu tushafanya naye. Umeelewa? Hawa waliofanya na Burna Boy wanaojifanya sasa hivi ndo marafiki zao, bila sisi wasingemjua hata huyo Burna Boy mwenyewe. Umeelewa vizuri? Watu walishaendaga mpaka huko nje za nchi. Juzi tu hapa kaenda kule kawashobokea wasanii wa Nigeria, wakamwambia bro, unapotea. Patana na yule mtu. Sisi bila yule wewe tusingekujua.
Nani akufikishia hizi taarifa?
Mimi wewe unaniuliza mimi nani kanifikishia? Akili mbona yule hasemi? Aliambiwa kabisa bila yule mtu wewe tusingekujua. Alisusa. Alisusa. Mbona wasemi?
Eh?
Mbona wasemi? Ah, sitaki kumtaja mtu, taarifa zimekuja nzima nzima tukacheka tu ba family lie. Sio shida zetu hizi.
Yeah, sure.
Ni mtu ambaye familia bado inamkubali labda.
Nani?
Harmonize.
Ndo nani?
Konde Boy, Konde Boy.
Anajishughulisha na nini? Anajishughulisha na nini?
CEO wa Konde Gang.
Anajishughulisha na nini?
Muziki anasimamia wasanii, anatoa pia ngoma zake. Tunaona pia views zake zinachangamka huko YouTube.
Hizi maroboti, haya maroboti tunayoyaona
Ametoa Sandakalao ndio ya mwisho kabisa Sandakalao.
sijaisikiliza kwa bahati mbaya.
Acha.
Kwa kweli sijui na sijui
Sandakalao hujasikiliza?
Sasa issue za robot umekutana nazo wapi? Za robot.
Issue za robot sijaziona mtandaoni, mambo ya roboti. Zuchu yani labda niseme tu Zuchu ndo kuna mtu anampa kipanda uso. Yaani ukiangalia ile reality ya ukweli kabisa, Zuchu hatumii nguvu. Yaani sisi wasanii wengine tunawapa Zuchu tu. Maana ile level ya huku ya Simba tushavuka naye, hawawezi kupambana naye. Kuna watu wanakuja mpaka wapate booster kutoka kwa Simba. Mnaona, bila kumuongelea Simba hawawezi kuvuka wanapotaka kuvuka. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hao wengine tunawapa Zuchu tu wapambane naye basi. Family life.
Kuna wanaosema kwamba Nandy na Angela wameungana ili Zuchu asipenye kokote.
Nani nani?
Nandy na Angela.
Ah, wewe shika dabu yako wewe. Nani nani?
Nandy na Angela.
Angela gani kwani? Angelique Kidjo, Angela gani?
Angela huyo, Angela Konde Gang.
Nyie mbona mnataja taja watu wengine mnataka niwape booster? Wewe Nandy kwa akaungane na Nandy, jeshi la mtu mmoja. Nandy anafanya kazi zake tunaziona. Akaungane na nani? Wewe unadhani hata akiungana anaweza kumshusha Zuchu? Nandy anaupigania mziki wake yeye kama yeye, anasimama yeye kama yeye na management yake. Hawezi kuungana na mtu. Kila mtu afe kiolo mwenyewe. Tunataka mziki mzuri. Zuchu atabaki kuwa Zuchu kwa sababu anajituma, anaandika mwenyewe. Akiona beat haielewi anakataa. Hii sitaki.
Anakaa na management, anashauriana nao vizuri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo utafananisha na watu wengine. Nandy alikadhalika, jamani, watu hawakurupuki, wanafanya kazi nzuri. Haki ya Mungu.
Nyumba ndo
Nyie nitafuteni. Kuna watu huko mbeleni watakuja kuaibika. Kuna watu watakuja kuaibika.
Kina nani sasa?
Unajua kuna watu walitembelea upepo wa msanii fulani. Sitaki kutaja jina. Kuna watu walitembelea upepo wa msanii fulani kwa sababu hapo huko nyuma alikaa alitulia. Huyo msanii karudi mwenyewe sasa hivi anaendelea na muziki wake, watu wanaumbuka, wanadhalilika. Hawana washabiki, hawana mashabiki.
Wow.
Mashabiki wamerudi kwa msanii wao.
Mashabiki wote wamerudi kwa msanii wao. Kwa hiyo wamepata muhao, sasa hivi wamebaki tu wana mbwela mbwela, hawajui hapa kuelekea. Kwa hiyo subirini muone, watu hawatumii nguvu kubwa. Muziki wa Tanzania ni Alikiba na Diamond, bas finish. Hao wengine tu wakujazilizia. Muziki wa Tanzania ni Alikiba na Diamond, Simba na Yanga. Umeelewa vizuri? Ndio, yani itabaki hivyo. Kufa, yani wengine wanakuja tu kujazilizia soda basi.
Lakini kuna Ibra alisema kwamba yeye angeshiriki tuzo za BET, angeweza kushinda tuzo za BET.
Nani? Nani? Ndio nani?
Ibra Konde Gang.
Awa afanye nini?
Angeshiriki BET angeshinda.
Kwa yale makengeza yake, BET yenyewe atamponea wapi? Tuzo gani atachukuliwa? Bosi wake mwenyewe hajawahi kuingia tuzo toka WCB. Alikuwa anapita na upepo wa WCB, yeye ataingia tuzo ya nani? Labda Radio Maria waandae tuzo.
Tuzo za dini.
Tuzo za dini ndio ataingia yeye. We BET mchezo. Hata Kenya hapo hawamchukui kwenye tuzo zao, pumbavu.
Wanasema Lavalava kaiaibisha record label, vile vitu sio vya kufanya kipindi hiki. Wewe unazungumzaje?
Anatakiwa achangamke. Anatakiwa achangamke, amke, atoe ngoma kali, watu waone kazi kwa sababu ushindani ni mkubwa sasa hivi, asilale. Hivyo yani, kwa hiyo anajiset kwa hata akirudi tuangalie upepo wake, akirudi anarudije? Tumuangalie alafu njoeni tena hapa tuongee.
Kwa hiyo ile sio penzi na Lulu Diva.
Wale wapenzi walikuwa wanaita utani utani hapa katikati, wamenyanduana kweli. Ndio wamenyanduana, kwani nifiche? Wametembea kweli.
Hata mwezi haujaisha.
We muda mrefu wale.
Wana muda gani?
Wanagombana, wanapatana, wanagombana, wanapatana, wanagombana, ndio maisha yao.
Kwa nini msamaha kwenye media sasa hivi? Kumbe kwa wanagombana, wanapatana tu na wanamalizana huko ambapo sisi tulikuwa tuyaoni.
Kumalizana wapi? Lulu Diva si mtu wa kuchepuka. Mimi na Lulu Diva rafiki yangu. Lulu Diva ana mambo mengi, sasa hivi ana bosi. Kwa hiyo anaona ugali wangu unapotea. Huyu Blazamen mlamba midomo anakuja kunipotezea muda mie. Umeona ndio wao sasa hivi anajikwepa kwepa anafanya nini? Na ndio maana nani Lulu Diva anaifanya kama kiki, anataka kuichukulia ni iwe kama kiki tu, apuuza aendeleze kwa sababu bwana wake alikuwa naye sasa hivi ana kisu.
Hapa apite
Lakini Lava kweli ka fall in love. Kweli ni bwana wake, nasema kweli ni bwana wake, sio uongo.
sure.
Kwani tuseme uongo?
Kutoka karibu Maimartha anasema ni kiki.
Nani?
Maimartha.
Unamshuka na ule bibi na yeye. Umri wake ushaenda, akae na kina mzee Kinkikiu.
Sasa Lulu Diva si amsamehe tu Lavalava aweze kuendelea.
Asimsamee. Vijana wanaumiza macho. Hawana hela. Lulu Diva anatakiwa achukue masponsa, wasaidie familia, mama yake anaumwa. Atunzwe mtoto mzuri. Au walamba midomo sasa hivi afikia wameparalyze upande mmoja. Hapana. Awe na maisha yake, achana nao.
Hivi Rayvanny na Paula mbona tuwaelewelewe? Hem, tuweke wazi kwanza. Rayvanny na Paula iko vipi?
Sasa wewe usichokijua wewe kwa Rayvanny na Paula kitu gani?
Wanatuficha sana.
Wafiche kitu gani wale?
Anadia penzi lao.
Nipo makini na ile penzi zito.
Nasikia Rayvanny anataka kusomesha kabisa mtoto.
Sio kusomesha, karibia tunaenda kutambulisha Mbeya, tunaenda Mbeya.
Mali.
Sawa, niko pembeni hapa.
Mara ya pili alipelekwa Faima, sasa hivi anapelekwa Paula.
Na tunaoa. Tunaoa pale.
Kisa ndoa.
Kajala Masanja kapitisha basi tunaoa.
Baba je, P-Funk.
Sasa yule ya baba siyajui ndugu yangu, sinitafutie zahma za dunia. Unamjua yule?
Baba mkwe vipi unamzungumza?
We, siyajui mimi ya baba mkwe, najua ya mama mkwe tu.
Hivi Juma ikitokea Harmonize anataka kurudi WCB Wasafi mtampokea?
Koma mtoto, koma, shika adabu yako, ishia hapo hapo. Hadi wapi?
Arudi Wasafi.
We shika adabu yako, hatuchukui makapi sie. Wewe koma, hata hilo swali usiniulize tena. Usiniulize wewe huyo nani msanii wenu, si mnani wenu, uchafu wenu, peleka huko.
Vipi Richard Mavoko?
Tolee mimi matakataka hayo.
Rich Mavoko?
Nani?
Rich.
Huyo naye jamani yupo.
Yupo Rich.
Yupo.
Yupo.
Anakaribia kutoa album sweep.
Nasikia na naye ana msanii anataka kumsajili. Namwombea kheri. Rich Mavoko akitaka kurudi arudi. Arudi tutampokea. Kwa sababu Rich Mavoko ana uwezo, anajua kuimba. Anajua kutunga. Mnatuletea wasanii hawaeleweki. Tumechoka kupokea vijeba, tunataka watu warefu sasa hivi.
Alafu kuongezea Next Level Music wamesaini msanii gani?
Hiyo atakuja kusema mwenyewe, mwenye next level.
Tuibie siri basi.
Sijui.
Lisa.
Sijui. Kwa kweli hiyo sijui. Hiyo limenipita kidogo.
Limepita kushoto.
Mtu wa nyumbani.
Ile familia. Msinikoseshe ugali pumbavu nyie online.
Juma, kuna kipindi ulituambia kwamba Sala huenda akawa yuko kuna mtu wa Wasafi, lakini kuja kumwona Sala yuko na mzungu, imekuwaje?
Yule Van Damme. Maana nimekutana Van Damme na Cynthia Loki. Hamna penzi pale. Sala anapenda ngozi nyeusi. Sala wa kwetu tupo naye.
Kashikwa.
Ala, atoki Sala tupo naye.
WCB wasa oh, na kuelewa Juma.
Naye.
Nakuelewa.
Tupo naye atoki. Yule Van Damme zuga tu.
Si mmevunja penzi huku lingine?
Hatujavunja. Watu wanajua sehemu nzuri, anahendwa vizuri, anapata followers wengi, anapata huduma nzuri. Kwa nini atoke? Kwa nini hataki vizuri? Sala tuko naye. Chuma kipo nyumbani.
Alafu Juma
Watu wameenda kupiga magoti, wanaenda kuomba misamaha, akamwambia stop, siniletee halala chunusi, sitaki mimi. Sitaki watu wafupi. Koma. Pigwa kibuti huko kimoja kizuri tu. Nipo WCB nimepumzisha nafsi, sitaki.
Nakuelewa Juma. Nakuelewa.
Umenielewa eh?
na sasa hivi tumeongezewa gari.
Gari gani?
Chuma ile Harrier.
Hali ya nani kwanza?
Harrier ya Juma.
Unasemea hali ya? Mimi nakimbilia kwenye Prado. Mimi nishavuka huko.
Milioni 100.
Naomba nifate baada ya mwezi wa 8. Nifate tena.
Kwenye milioni 100 sasa.
Nifate unioji.
Sasa hivi na mabouncer tunaongeza.
Sitaki mimi mwenyewe bouncer vile vile. Mabouncer tunaona video zao zinatembea kwenye mitandao. Siwataki, wewe shika adabu yako wewe.
Pafu zile zikulinde.
Wewe mwili tu ule. Wakiwa ndani wanalia wale kama masepetu, sitaki mimi.
Hamisa anazunguka sana na wewe sasa hivi. Hamisi ni nani kwako sasa hivi?
Hamisi meneja. Meneja wangu. Huyu ni meneja wangu, official manager.
Simu zinapitia kwake.
Interview sifanyi interview.
Acha.
Ndio.
Meneja.
Simu zinapita kwa Hamisi.
Tukifulia, sisi hatulali na njaa. Tukifulia hatuna hela. Shuka jeupe pap, mganga anageuka. Bas, wateja wanakuja, tunapiga hela zetu, maisha yanaendelea.
Lakini pia Juma, waziri amezuia tabia ya kuchambana kwamba ni kosa kisheria. Sasa nyewe wambea wenzetu tunafanyaje kwenye hili?
Waziri katuweza. Sasa hizi ndio ajira yetu jamani, waziri, nchi ichangamke. Tunamwomba waziri, tunakupenda sana baba, tuachie jamani, Tuwasiliane kwa umbea, nchi ichangamke kidogo. Yaliyomo yamo ndio tushazoea, ndio Watanzania sisi. Tusivuke tu mipaka tukatoleana lugha chafu, lakini vile vya moyoni tuvitoe kidogo, maana tutapooza tena, tutakuwa utafikiri tupo wapi? Sudani Mashariki.
Kodi zitakuwa nyingi.
Kodi zitakuwa nyingi jamani, mambo yatakuwa mazito jamani, kidogo tutachuane. Waziri tunakuomba, ndio tusivuke mipaka, lakini kwenye kuchambana nilishtuka. Nilishtuka. Ay. Nilivyoona ule ujumbe, nilishtuka sana.
Umekosa hela sasa.
Kuna njia nyingi za kupata hela, lakini tunamwomba waziri atuachie kidogo. Watu wana majukumu. Kuna watu uwezo wa umeza watu. Kuna watu wanakopa walipi. Sasa wale unawafanya nini? Lazima wachambwe ili walipe madeni. Kwa hiyo kuchamba pia nayo ajira. Waziri tufikirie sisi tunaokoa familia za watu. Kuna watu kila siku wanaibiwa waume zao, waziri wangu.
Imefika hiyo.
Tufikirie babangu, tuokoe familia za watu. Kuna watu wezi waume za watu mji huu. Kuna wasanii kila siku wanazama kwenye madm ya watu. Wanachoka watu. Wezi waume za watu wasanii. Kwa hiyo sisi ndo waelimishalika.
Bwana Juma, mimi nadhani tumemaliza. Asante sana.
Na kumalizia, juzi kuna watu wezi wa mitandaoni. Tulimpata dada mmoja ICU, tulimpata dada mmoja alichukua mfanyakazi kwa ma agent wa ndani. Yule mzee alisombewa kila kitu chake ndani. Tulifanikisha sisi ndo tulifanikisha kumpata yule mwizi ambao aliliza hadi wasanii. Tunachoomba serikali tufikirie kwenye zile milioni 2 ICU tupatiwe, tushawapata wahalifu.
Ile kauli ya kamanda wa polisi wa kanda maalum
Tumepata, tumesaidia jeshi la polisi, milioni 2 yetu tupatiwe.
imeisha hilo, mbona? Taona hapa.
Wataona. Haya, asanteni.
Bwana fresh.
Exclusive Bongo Trendy TV.